Asante. Kwa majina naitwa Alois Gaston Mkwizu, ni meneja masoko hapa TASAA Study Abroad, taasisi ya wanafunzi inayojihusisha na kusaidia wanafunzi wa Kitanzania kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi. Lakini leo hii tumewaita ndugu waandishi wa habari ili kuhabarisha umma pamoja na Watanzania kiujumla kwamba leo hii tuna wawakilishi ambao wamekuja na fursa ambazo mimi naweza nikasema kama ni scholarship ambayo kwa bajeti ya milioni 7 kwa mwaka, kozi zipo zaidi ya 200. Kwa bajeti ya milioni 7 kwa mwaka unaweza ukasoma kozi hizo zaidi ya 200 katika vyuo vyao. Leo tuna partners watatu, lakini pia tunazidi kuongeza partners. Nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mwanafunzi Mtanzania anapata fursa ya masomo vyuo vikuu nje ya nchi kwa gharama nafuu zaidi. Karibuni sana. Asanteni sana.
Hello everyone, Mambo. I'm Saksham Gupta from India, partner of TASA Study Abroad. I represent Assam Downtown University in India, and we've been having students from Tanzania from last 10 years coming to us for various programs. And we are here to extend up to 70% scholarships for all the deserving candidates. And we want you to use this opportunity to come and apply with TASA Study Abroad at our office. Thank you so much, and we look forward to welcome you.
Good afternoon. I'm Shweta. I'm representing SRM University, Andhra Pradesh, which is one of the top 20 universities in the country in India. And we are associated with TASA Study Abroad here in Tanzania. And we have good number of students from Africa, and this time we are working on how we can offer 85% scholarship to the students from Tanzania, meritorious students. We have various scholarships for masters, PhD, and undergraduate programs. So it is great being here, and I would like to share this information with all students who are willing to study abroad. Please do visit TASA Study Abroad office, try to know more about our programs and the scholarships that we are offering, and we'll be more than happy to help you and assist you. Thank you. Thank you so much.
Hello everyone, this is Sanjeev George from GNA University. We are associated with TASA Study Abroad. So I am here in Tanzania for counseling and admissions. So we are from GNA University and we are UGC recognized and NAAC accredited university. So we have the international students from all over the African countries. So we are here for the counseling and admissions. Thank you so much. And if you have any query, you can approach to TASA office. Thank you.
Ya, kwa kifupi partners walikuwa wanajitambulisha. Tuko na Mr. Saksham Gupta ambaye ana represent chuo kinaitwa Assam Downtown University ambacho kipo India pia. Wenyewe wana scholarship mpaka 70% ambayo budget inarudi kule kule kwenye milioni 7 kwa mwaka, ada, malazi pamoja na chakula. Tuko na Madam Sweta kutoka SRM Andhra Pradesh, ni chuo kipo 20 bora katika vyuo vyote ambavyo vipo India, na kuna wanafunzi wa Tanzania ambao tushawapeleka pale mwaka juzi na mwaka jana, wanasoma kozi mbalimbali, wana kozi za engineering sana sana na za biashara. Mr. Saksham wana kozi nyingi sana za afya, mambo ya cardiology, radiology, physiotherapy na kadhalika. Pia tuko na Mr. Sanjeev George ambaye yeye ana represent chuo cha GNA na chenyewe pia kipo India, na wenyewe scholarship zao zina range kule kule kwenye milioni 7 kwa mwaka, ada, malazi na chakula. Na chuo chao pia tuna wanafunzi miaka miwili iliyopita, mwaka juzi na mwaka jana tumepeleka wanafunzi, na mwaka huu pia tunategemea Watanzania wengi wajitokeze kwa ajili ya hizo fursa. Asante. Wapo wanafunzi kwa sababu sisi tumeanza miaka 5 iliyopita, kwa wanafunzi ambao tumewapeleka miaka 5 iliyopita ambao walikuwa wanasoma kozi za miaka 4 tayari wamesharejea nchini. Wengi wao ambao walikuwa wanasoma kozi za afya zile za miaka 4, nasema specialist courses. Kuna wengine wapo Aga Khan, kuna mmoja yuko Benjamin Mkapa Dodoma, kuna mwingine yupo KCMC na mwingine yupo Kigoma, nafikiri yupo kwenye UN agency. Wengine ambao walikuwa wanasoma biashara, kwa sababu most of the courses za nchini India wanafunzi wanafundishwa kujiajiri. Kwa mfano mimi mwenyewe ni zao la TASAA, nimesoma India, nimesoma Bachelor in Business Administration, Marketing na Entrepreneurship, nikapata wazo la kujiajiri, Na leo hii tupo na ofisi ambayo inasaidia wanafunzi wengine kupata fursa kama mimi niloipata miaka 6 iliyopita. Okay, swali lako ni zuri pia kwa sababu Watanzania pia inabidi wajue kozi ambazo ni nzuri za kusoma nje ya nchi, lakini kozi zipi pia zina tija na faida hapo baadaye. Kozi nyingi ambazo Watanzania wanapenda kusoma kwanza ni za afya, kwa sababu tuna vyuo vichache sana vya afya hapa nchini, na kozi hizo ambazo wanapenda kusoma hizo za afya ni specialist course. Wengi tunajua kozi za afya ni medicine na pharmacy labda na medical lab, lakini kozi ambazo Watanzania wanaenda kuzifuata huko nje ya nchi ni kozi ambazo kwa Tanzania hatuna. Kwa mfano, kuna kozi inaitwa cardiovascular technology ambayo ni inahusika na mambo ya moyo. Kuna kozi inaitwa radiology, kwa Tanzania nimeiona Bugando. Kuna kozi pia inaitwa optometry, kuna kozi inaitwa dialysis technology na kozi nyingine za engineering. Kwa mfano, kwa Tanzania hapa tuna computer science na engineering ambayo ni plain, lakini Watanzania wanavyoenda nje ya nchi wanaenda kuspecialize. Kuna computer science engineering specializing in, kuna cyber security, kuna internet of things, kuna artificial intelligence, kuna data science, kuna cyber security na blockchain technology. Kwa tunaona kama kozi moja tu ina specialism sita, inaonekana kwamba ni kozi ambayo mtu ukienda kusoma nje ya nchi utakuja ku add value hapa nchini. Kwa kifupi hizo ndio kozi ambazo Watanzania wanapenda kwenda kuzisoma nje ya nchi. Taratibu wa kuwatembelea wanafunzi upo kila mwaka. Wanafunzi wanaposafiri, cha kwanza tunasafiri nao ili kuhakikisha kwamba wamefika salama. Cha pili kabisa, wakati tumesafiri na hao wanafunzi wapya, tuna utaratibu wa kuwatembelea wale wanafunzi ambao wapo katika hivyo vyuo, kwa sababu tunawafikisha hawa vyuoni. Kwa tukifika pale kuna wanafunzi wapo tayari. Kwa hiyo tunakaa nao, tunawauliza kama kuna changamoto, kuna vyuo vingine. Kwa mfano hapa partners wangu, wanafunzi ambao nimewapeleka hawajapata changamoto zozote mpaka sasa hivi ambavyo tunaongea. Lakini changamoto zingine ambazo wanafunzi wanaweza wakazipata wanapoenda nje ya nchi, cha kwanza kabisa ni kubadilika kwa hali ya hewa. Huku tumezoea Tanzania hali ya hewa ni shwari muda wote, lakini India kuna kipindi inakuwa baridi sana, kuna kipindi inakuwa joto sana. Kwa kucope ile hali ya hewa inakuwa changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Kingine ni lugha. Wahindi in general wanaongea Kihindi, lakini lugha ya kufundishia darasani ni Kiingereza na walimu wanaeleweka vizuri tu. Kwa unapotoka nje sasa kuinteract na Wahindi wengine, sio Wahindi wote ambao wanajua fluent English. Wanafunzi wanaweza kuwa wanajua Kiingereza, lakini umeenda sokoni, anayeuza sokoni sio mwanafunzi, ni mtu ambaye anaongea Kihindi. Kwa kidogo kidogo wanafunzi wanajifunza lugha. Kama mimi najua Kihindi kidogo kidogo, tora tora, kya hal he, kidogo kidogo najua. Kwa hiyo wanazidi kujifunza kadri wanavyozidi kukaa katika hizo nchi. Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo mabadiliko ya hali ya hewa, changamoto ya pili ni lugha, changamoto ya tatu tunaweza nikasema changamoto ni hizo tu. Asante. Katika process ya kuwasafirisha wanafunzi, tunapofika nchi husika lazima wanafunzi wajitambulishe ubalozini. Kwa kunakuwa kuna program maalum kwamba wanafunzi wakishafika katika wiki 2 za mwanzo, siku 14, lazima kwanza wajisajili katika immigration ya India kwamba wameingia, lakini pia lazima balozi wa Tanzania atambue, bwana, mimi balozi wa Tanzania nchini India, kuna wanafunzi kiasi kadhaa wameingia nchini kwangu, ambao ndio hiyo sehemu ambayo anasimamia. Kwa lazima wakaripoti pale, ajue majina yao, ajue province walizopo, kwa sababu India ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo balozi anajua data za wanafunzi wake kwamba wako sehemu fulani, wako sehemu fulani. Mfano mzuri tuseme Ukraine, ile issue ya vita ilivyotokea, mnaona wanafunzi wote ambao walikuwa wanafunzi wanasoma Ukraine, either walirudishwa nchini au walikuwa evacuated kwa nchi za jirani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu balozi na mamlaka husika ambazo zipo hizo nchi za Kitanzania wanajua kwamba mji fulani Kiev tuna wanafunzi kiasi kadhaa, mji fulani tuna wanafunzi kiasi kadhaa. Kwa hiyo jamani, Kiev wameondoka wote 20 wameondoka, mji fulani wameondoka wote 30 wameondoka. Kwa utaratibu wa kuwasajili ubalozini inakuwa ni rahisi zaidi ikitokea janga lolote kuwa evacuated au kusaidika. Shukran. Naam, shukrani sana, ni swali zuri na imekuwa ni story sana kwamba nchi za nje kuna ubaguzi, lakini mimi ni mfano hai. Mimi nimesoma nje kama nilivyosema, nimesoma India. Sijui niliongeleaje swala la ubaguzi, lakini mimi binafsi sikukumbana nalo, na wanafunzi ambao tumewapeleka sisi TASAA hakuna hata mmoja ambaye amekumbana na swala la ubaguzi. Ubaguzi unatokea pale ambapo utavunja sheria za nchi husika. Kwa mfano, Tanzania mwizi akiiba anapigwa. Same applies to our countries. Umepelekwa nje kusoma, kwa nini uwe mwizi? Utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa mfano bangi pamoja na madawa mengine. Wahindi wana care sana society zao na watoto wao. Kwa hiyo wakiona unajiingiza kwenye hayo mambo, watajua kabisa kwamba lazima Waassociate na watoto wao. Kwa njia hiyo lazima watakubagua au watakufanyia vitu viovu. Lakini kama umeenda pale kwa dhumuni la kusoma, umefika, umesoma, elimu yako unaimaliza vizuri, unarudi nchini kwako, hakuna changamoto yoyote ya ubaguzi ambayo utakutana nayo. Hiyo story kwanza sijawahi kuisikia kwa maisha yangu yote ambayo nimesoma India, lakini tuassume kwamba hiyo story imetokea na ni ya kweli. Ikitokea sasa wanafunzi wetu, kwa sababu wanafunzi wetu wanapofika India na nchi zingine zozote unapewa bima. Bima ni priority kubwa sana kwa nchi za wenzetu. Kwa unavokuwa na bima hauna budi kusaidika, kwa sababu bima unayo, hautakiwi kulipa. Ukiona sasa kwamba huna bima, gharama za matibabu nje ya nchi ni kubwa sana. Kwa mwanafunzi ambaye hana bima, ukifika pale hospitalini huna bima na huna hela, hata kwa hapa Tanzania huna bima, huna hela, ni ngumu sana kusaidika. Sasa sembuse upo nchi ya ugenini. Ndio maana sisi tunahimiza partners wetu wote na vyuo vyetu vyote, mwanafunzi anapofika chuoni, vitu vya mwanzo kabisa ni kukatiwa ni bima, kwa sababu anaweza akaumwa ghafla, wazazi hawajajiandaa na hilo swala, walishasikia tu budget ni milioni 7, lakini kuna kuumwa. Kwa bima ipo inclusive kwenye hiyo budget. Kwa kama una bima, sidhani kama kuna tatizo lolote ambalo litatokea. Ni swali zuri pia. Watanzania ambao tumefocus nao kwenye hii program ya scholarship, naweza nikasema ni Watanzania wa hali ya chini, kwa sababu kwa miaka mingi ya nyuma ilikuwa inajulikana kwamba kusoma nje bila milioni 20, bila milioni 40 huwezi kusoma. Kwa hiyo ni changamoto tayari. Lakini sasa hivi kwa hii fursa ya milioni 7, hata yule Mtanzania ambaye ni wa chini kabisa anaweza akajikakamua mtoto aende shule kuliko mtoto abaki nyumbani. Na uzuri zaidi ni kwamba hii budget ya milioni 7 pamoja kwamba ni ndogo, bado kuna uwezekano wa kulipa kwa awamu. Unaweza ukalipa kwa awamu 2 mpaka 3. Na ukikwama pia sio kwamba mtoto hatafanya mtihani, hapana. Unaweza ukajicommit kwa njia ya barua au kwa njia ya yoyote ile ya mawasiliano, bwana nimekwama, installment ya pili au installment ya tatu, lakini kwa muda fulani mimi naweza nikailipa kama mzazi. Ukijicommit kwetu, sisi tunajicommit kwa chuo, mwanafunzi anaendelea na masomo yake kama kawaida, then wewe utakapopata hicho kiasi utalipia.